Asante sana Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga atafuatiwa na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana na mimi kupewa nafasi hii adhimu kabisa kwa ajili ya kuchangia bajeti kuu ya serikali. Kwanza na mimi nianze kumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa na usikivu mkubwa ambao ameonyesha kwa sisi wabunge na Watanzania wote kwa ujumla. Ninamshukuru kwa sababu ya yale ambayo tayari wenzangu walishazungumza, kupewa zile shilingi milioni 500 kwenye majimbo yetu. Lakini namshukuru rais kupitia waziri wake wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, ambapo wabunge tumeelekezwa kwamba tupeleke mapendekezo ya eneo gani tutapenda shule zetu zijengwe, angalau shule moja ya kata. Hii inanifanya niendelee kuamini misemo mingi ambayo imekuwa ikisemwa na majukwaa mengi ya kimataifa. Hata World Economic Forum wakati fulani walisema, na nukuu, "Having women in leadership roles is more important now than ever." Lakini nikiendelea kunukuu makala moja iliyoandikwa na mama moja anaitwa Lynn Kemp ambaye ni CEO wa Evergreen, hao wanajihusisha na biashara za mitandao na digitali. Anasema women led government is taking bigger steps forward on behalf of the state economy. They have shown the real desire to listen to experts in wider world of business. Lakini nikiendelea kunukuu, anasema the survival of planet requires new thinking and strategies. We are in the pitched battle between the present array of resources and the attitude and the future struggling to be born. Women get it, young get it. They are creating a whole different mindset. Sasa ukisoma hizi nukuu zote zinaonyesha huko tunakoelekea sasa, akina mama pamoja na vijana sasa wanachukua nafasi na unaonekana kwamba wameleta mchango mkubwa sana katika kufikiri na kuleta mikakati mipya ambayo itakwenda kukuza uchumi wetu kama nchi, lakini pia na biashara za dunia kwa ujumla. Lakini pia hata Deloitte and Touche walisema kwamba companies led by women in leadership, they have 6 times innovative than other companies, and also they meet financial target 2 times. Kwa hiyo wakimaanisha kwamba makampuni ambayo yanaongoza na kina mama inaonekana yana ubunifu mara 6 zaidi ya makampuni ya mengine ambayo yanaongeza na kina mama. Kwa hiyo kwa kweli nimshukuru sana Rais, lakini pia hilo linapelekea mimi kusema kwamba nitumie nafasi yangu pia ya kibunge kuishauri serikali na kumshauri Mama Samia kwamba kwa kuwa sasa imeonyesha kwamba mwelekeo sasa katika uongozi wanawake wanachukua hatamu na vijana, nilikuwa napendekeza kwamba hata katika miradi mikubwa ambayo tunafanya sasa tuanze sasa kutaja wanawake ambao walileta mchango mkubwa kwenye taifa hili.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kiswaga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nipenda nimpe Mheshimiwa Kiswaga taarifa. Nampongeza sana kwa jinsi anavyotambua kwamba wanawake na vijana watachukua hatamu. Kwa maana hiyo mwaka 2025 nadhani kwamba Mama Tendega atakuja kwa jimbo la Kalenga.
Taarifa hiyo ina utata kwa sababu jimbo lile la Kalenga lilitawaliwa na Chifu Mkwawa.
Mheshimiwa Kiswaga,
Kwa hiyo
Mheshimiwa Kiswaga, sina hakika ilikuwa ni taarifa, lakini malizia mchango wako.
asante sana, nashukuru sana. Kwa hiyo nimesema hivi kwamba tuwe na maeneo sasa ambayo yanatajwa kwa ajili ya kina mama. Kwa mfano, wako kina mama ambao walileta michango mikubwa katika taifa hili kama kina Getrude Mongela, kama kina Anna Makinda. Tunaweza kama tukajenga hospitali fulani ya kina mama tukaita Anna Makinda, tukaita Getrude Mongela, na tunafanya hivyo kwa sababu ili kuinspire vijana wengi wa kike. Hata mimi na binti ambaye natamani aje awe mtu mkuu sana. Kwa hiyo wakianza kuona waliotangulia wanaheshimiwa, basi na wengine watafuata. Baada ya kuwa nimesema kwa kweli bajeti hii ina mambo mengi sana mazuri ambayo nimeyaona yametajwa humu.
Moja ya jambo muhimu sana ambalo nimeliona ni lile la kuwa na sensa. Ni muhimu sana kwenye uchumi wetu, kukuza uchumi, kuwa na data muhimu kwa wakati. Unajua, katika mipango mingi ya maendeleo duniani inategemea sana takwimu. Unaweza kusema kwamba tunahitaji shule 10 katika jimbo la Kalenga kwa sababu ya takwimu tulizonazo ambazo sio za kweli. Kumbe takwimu halisi zinataka tujenge shule 20. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kutenga budget karibu bilioni 328 kwa ajili ya kufanya sensa mwakani. Lakini niendelee kumpongeza sana waziri wa fedha pamoja na msaidizi wake, lakini pia pamoja na mwenyekiti ambaye ni jirani yangu hapa kwa kuchambua bajeti vizuri na kuzingatia mawazo mengi ya wabunge pamoja na Watanzania kwa ujumla. Lakini katika bajeti hii kuna mambo mengine ambayo tunataka tuchangie kidogo, labda aidha kwa kuboresha. Mimi kama nilivyosema nimekuwa kwenye mitandao miaka mingi. Kwenye hii kodi ambayo tumeianzisha kwenye mitandao, hasa kwenye laini za simu. Kwenye laini za simu tumesema tutachaji kati ya asilimia shilingi 10 mpaka shilingi 200 kwa siku. Ukweli ni kwamba ukiangalia kwenye watumiaji wa simu, asilimia 65 ya wale ambao ni kwenye base yao, kwenye wateja wao, wengi wanachaji kwa mwezi shilingi 500. Asilimia 59 mpaka 65 wanachaji shilingi, wanaweka shilingi 500 kwa mwezi. Sasa ukisema kwamba utachaji kila siku shilingi 10, maana yake unasema shilingi 300. Kwa hiyo maana yake kuna kundi kubwa ambalo linakwenda kuathirika. Labda pengine kuna matatizo, kuna shida kwenye uchapishaji, tuseme kwamba labda tutachaji shilingi 10 kwa kadri mtu anavyoingiza, anavyoweka fedha. Lakini tukiangalia pia kwenye ile miamala tumesema kwamba tutachaji kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 10,000. Ukiangalia kwamba muamala wa juu ambao kwa mfano milioni 1 tunachaji shilingi 8,000. Na hili limeleta malalamiko sana wakati hivi viwango vinapandishwa kwa wananchi. Sasa hili nilikuwa nafikiri serikali ione uwezekano. Tunapenda kodi, kodi tunaitaka kwa sababu tunataka kufanya mambo mengi, na mama ameshaonyesha njia kwamba tunataka kufanya transformation kwenye uchumi. Ningeona kwamba kama ingekupendeza ungekaa na watu wenye mitandao wakupe uhalisia wa hili jambo, kwa sababu tukiongeza 10,000 kwenye milioni 1 inakuwa milioni 18. Ukiangalia kwa mfano Airtel imechukua muda mrefu sana kufanya miamala ya bure ili angalau kuchochea watu wengi waweze kufanya hiyo miamala. Wamechukua muda mrefu sana. Sasa leo tukisema tunaongeza kwenye 10,000 inaweza ika slow down, na hiyo kodi ambayo tunategemea kuipata tusiweze kuipata. Kwa hiyo hili ninaomba pia tukaliangalia. Lakini pia kwenye mambo ya kodi yanayohusiana na ardhi. Kuna viwanja ambavyo vimepimwa vingi na Watanzania wengi hawalipi. Tunakushukuru umesema kwamba kwenye property tax tutaweka kwenye luku. Watu wengi wamechangia hapa, najua utapata hekima namna gani utaweza kuchaji kama mtu ana kiwanja, ana nyumba nyingi, ana luku nyingi, hiyo hekima Mungu atawaongoza. Lakini kuna eneo hili lingine la viwanja watu wengi sana hawalipi kwenye rent. Na huko tuangalie tutafanya nini, kwa sababu kuna kodi nyingi huko zimelala na zinaweza kusaidia sana uchumi wetu na tukafanya mambo mengi ya kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo nayo tunaweza tukatengeneza task force ambayo itakwenda kusaidia kukusanya hizi kodi vyovyote mtakavyoona inafaa, lakini nako tunaomba tuweze kutupia jicho. Lakini kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nalifikiria, huko tuendako uchumi mwingi utatoka kwenye kilimo. Sasa ningeomba kwamba mkakati kwenye kilimo uwe namna hii, kwamba tumekuwa tukiacquire ardhi kuwapa wawekezaji. Mimi sipendi hilo jambo la kuchukua ardhi kwa wananchi kuwapa wawekezaji, hilo silipendi. Napenda hivi kwamba tuwe na ardhi kwa ajili ya uwekezaji kama walivyofanya Dubai, wanasema land for equity. Ukija pale Iringa kwangu mimi na eka zangu 2000 sijaziendeleza, Chalamila na eka 2000 hajaziendeleza, Mkwawa na 5000 hajaziendeleza. Tunazitambua zile eka kwa pamoja, tunasema eneo hili lina eka 20,000. Wanaomiliki hapa ni Kiswaga, ni Mkwawa, ni fulani. Mwekezaji aje wekeze pale na tumeshaainisha ardhi, lakini sisi tuchukue 20% ya uwekezaji, akae miaka 33, miaka mingapi, lakini sisi tuwe na hisa kutokana na ardhi tulionayo, na yeye anakuja na pesa. Ndio maana Dubai leo watu wamekuwa matajiri kwa sababu walikuwa na ardhi. Ili swala la kuichukua ardhi tuwape wawekezaji litaleta shida. Unakuta kwamba mwekezaji anakwenda kwenye kijiji anapewa eka labda 500 eti kwa sababu amejenga ofisi ya vyumba viwili.
Baada ya hapo mnakwenda kumuomba pesa ya maendeleo shilingi 500 tu, ameamini labda 100,000, anasema mpaka muandike barua. Hii haiwezekani. Kama ile ardhi kijiji kingeamua kushirikiana naye kwamba wewe njoo wekeza katika eka hizi 500 tunakupa, lakini katika mazao utakayopata utupatie sisi 20% kwa miaka yote. Sisi tutakuwa na uchumi wetu kama kijiji na hatutakuwa na tatizo tena la kwenda kuombaomba. Tukiacha hili jambo, ardhi yetu itapotea na Watanzania hawatakuwa halali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.